Hello everybody, mambo vipi? Mimi naitwa Mac Voice kutoka Next Level Music.
E bwana ye, mambo vipi wapenzi watazamaji Olivisoro7 Media, nite conductor nite vibrator kama kawaida. Wapenzi watazamaji wa Olivisoro7 Media, huyu mshikaji ni mshikaji kutokea nchini Tanzania. Wengi najua mnamfahamu kwa jina la Mac Voice, lakini majina kamili anaitwa Hamis Shabani Makalanga. Huyu ni msanii mkubwa nchini Tanzania. Bila shaka kila mtu anamfahamu vizuri zaidi. Ni msanii ambapo amefanya vizuri katika social media tofauti tofauti ikiwepo YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Huyu msanii mwaka 2021 mwezi Septemba tarehe 24 alionekana akisaini ndani ya Next Level Music, yani lebo ya mshikaji Rayvanny, akiwa anafanya kazi vizuri kabisa. Walitoa mangoma wakiwa pamoja, mangoma zilifanya vizuri kwa mtandao wa YouTube na kwa mitandao mingine ya kijamii. Lakini tukio lililotokea mwaka huu limekuwa la kusikitisha na kutia shaka katika harakati za wasanii. Hivi kweli wasanii wanatuonyesha outfits lakini wanatuficha infits? Hiyo ndio kitu ambapo nimekuja kuongelea, kwa sababu mimi sitakuwa wa kwanza kukupea update hii. Ni wengi wame discuss about this, nikaona let me talk about this, na pia mafans wangu muweze kufafanua ama kufahamu haya. E bwana, sio wote tunafahamu kuwa nchi ya Tanzania ni taifa ambapo lina wasanii maarufu kabisa ambapo wanafanya vizuri kwa mitandao ya kijamii. After Uganda kuwaachilia, yani tunajua in East Africa ni countries, Tanzania ni taifa ambapo ina wasanii kabisa ambapo wanafanya vizuri na tunawajua wanasapotiana. Lakini sijui ni kitu gani ambapo kimeingilia Swizi taifa ya Tanzania, kwa sababu hakuna kusapotiana kabisa. Ni kitu ambapo kimetokea mida ya awali, ikisikitika kuwa Rayvanny ameweza kublock msanii Mac Voice, lakini sasa tulichukulia kawaida, lakini tukio ambapo limetokea limekuwa ni la confirm kabisa. Mshikaji huyu ameonekana akifanya tamasha fulani hivi kwa jukwani ya vibanda vibanda hivi, kitu ambapo imekuwa ni ya kusikitiza. Je, haswa kazi ya management inakuwa ni nini ama kazi ya lebo inakuwa ni nini? Kwa sababu ili tokea ilitokea kwa msanii pia Aslay kuwa alisikilizwa akitaja management mbaya, jinsi imemnyanyasa nyanyasa, kitu ambapo kilitia shaka, lakini tukajua ni labda ni mambo na kazi nini. Lakini imetokea kwa mara ya pili pia kwa msanii mkubwa kama Mac Voice ameonekana akiimba kwa vibanda vibanda, ni kitu ambapo kinatia aibu na kinatia shaka. Ina nitokea ambapo hauwezi ukaambia watu imekuwaje, msanii mkubwa ambapo hapo under Next Level Music anafanyaje tamasha ndani ya vibanda vibanda. E bwana, kwa wapenzi watazamaji mnaonifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii ilikuwa saga moja fulani hivi imetambaa kwa mitandao ya kijamii pale Tanzania. So nimekuwa kwa ajili yenu ndio niwafahamishe. Kwa kupata habari zetu zaidi usisahau kusubscribe. Thank you for watching.